Inatujengea chuki ambazo hazina msingi. Kwa mfano ukiangalia kwa mfano kama mimi nikiangalia, mimi sioni kama napata support kutoka kwa mfano kwa wadau, umeelewa? Kwa hiki Wadau kwa mfano wadau wengi wa michezo, umeelewa?
Wadau kama wapi?
Na inategemea na ambavyo wao wanaangalia. Wao kwa kiasi kikubwa wanahisi nafanya biashara napata hela, si ndio? Kwa hiyo na Watanzania wengi huwa ni watu ambao hawafurahii mtu akipata, wanachukia zaidi kadri mtu anavyopata. Na kupata kwenyewe sio kwamba wanachukia baada ya kugundua kwamba umepata, ni perception tu iliyojengeka kwamba hizi story ambazo tunazisoma, ukimsikia Mino Raiola amempeleka Haaland Dortmund, ametengeneza dola milioni euro milioni 20, si ndio? Jorge Mendes anamsimamia Ronaldo, ametengeneza euro pound milioni 50, milioni 100. Kwa hiyo inaonekana hii ni kazi ambayo ya kusimamia na kumanage wachezaji ina hela nyingi. Kwa hiyo tukifanya na sisi huku Tanzania, ukawa na mchezaji umeona amekwenda Europe, watu wanahesabu numbers. Inaleta changamoto na kuapproach vijana wengine, ndugu na wazazi wakishaona Dauda kaja mtoto anakuambia Dauda, wanasema wanahisi kuna hela nyingi hapo, kuna hela, wanaenda kuweka ugumu. Sio, umeelewa? Wanaweka ugumu ambao hauna sababu za msingi, wanahisi kuna dili pale, umeelewa nachokwambia? Kwa hiyo unakuta dogo anashindwa kupata access ya kwenda kumsaidia kufanya kuendeleza career yake. Mimi lengo langu ni kumsaidia kwanza mchezaji aweze ku develop na aweze kuendelea kwenye career yake. Lengo langu mimi nataka ku develop career. Mimi sifanyi biashara kwa ajili yani simtafuti mchezaji na kummanage kwa ajili ya kufanya biashara nipate hela. Mimi na manage mchezaji ili aweze kufanikiwa kwenye career yake. Mimi kwa sababu nilikuwa na yani sababu ya kuanza kufanya hivi vitu ni wakati nasafiri sana. Labda nakupa exclusive. Mimi nimesafiri sana. Nimeenda England kuangalia ma Champions League toka mwaka 2000 na nimeenda 2011, nimeenda Wembley kuangalia finali ya Dortmund na FC Bayern. Nikaenda Old Trafford kuangalia mechi za ligi kuu ya England. Wakati ule kina Drogba wako Chelsea, wako kwenye viwango vyao, wanaenda pale Stamford Bridge. Mashabiki wakiona ni mweusi wanajua umetoka Ivory Coast kwa sababu Chelsea na Drogba na Kalou, au umetoka Nigeria kwa sababu wako na Mikel Obi, sio? Arsenal wanajua kwa sababu yuko na Kolo Toure, wanajua umetoka Ivory Coast. Kwa hiyo akikuona mzungu anakuuliza tu umeenda kuangalia mechi ya Arsenal, wako na Adebayo, anakuuliza tu kwamba umetoka Togo, umeelewa? Unamwambia no, I'm from Tanzania. Anakushangaa umekuja Tanzania kufanya nini hapa? Wewe Mtanzania unahusika vipi na hii show? Kuna mchezaji wa Tanzania hayupo. Kwa hiyo wanakushangaa, wajui kama ni mapenzi tu ya soka, na pia kwa sababu tunafuatilia sana kwenye TV, tunatamani kwenda on ground, afu pia mimi ni mwandishi, naenda kutengeneza story na ripoti yale matukio, umeelewa? Kwa hiyo ikanipa mawazo ya kusema haiwezekani Tanzania na yenyewe ikawa na mchezaji anacheza kwenye ligi ya England au anacheza kwenye ligi kubwa. Yaani na mimi kama mwandishi, kama Mtanzania, nije kumwangalia Mbongo anacheza, umeelewa? Ili nipate heshima kama ambazo wenzetu Afrika Magharibi wanazipata, umeelewa? Wana mabalozi wao, wanapokwenda wanaonekana ni wanaheshimika kwa sababu ya wachezaji. Kwa mimi ndo nilipoanza kuanza michakato ya kuona na kuwa sehemu ya kusaidia talenti zetu na wenyewe waweze kupata hizo platforms. Kwa hiyo wachezaji wa mwanzoni mwanzoni ambao nimeweza kudili nao ni Mbwana. Umeona bwana. Mbwana mimi nimekutana naye, nilipokutana naye Congo DRC mwaka 2015 wakati wa finali, tulipiga story nzuri sana pale na Tomasi. Nikawaeleza kwamba mimi na kampuni huku nimefungua, nataka kufanya kitu hiki, na Mbwana bahati nzuri akawa ana ndoto ya kucheza Premier League, si ndio? Anaipenda Manchester United.
Tukawa marafiki kwa sababu tukawa tunafahamiana. Kwa hiyo naye anatoka pale anaenda Europe, akaenda Genk. Basi tukawa washikaji, tukawa tunapushiana, na kwa sababu yeye alikuwa na ndoto ya kucheza Premier League na mimi pia na ndoto ya kumwangalia Mbongo anacheza Premier League. Kwa hiyo tukaanza tukaunganisha nguvu, tukaanza kupambana, yeye anapambana na mimi napambana kivyangu huku, si ndio? Kwa hiyo kutafuta network huku na kule, akafanikiwa Mbwana, akaenda akacheza Premier League.
Kutoa Aston Villa.
Akatoa Aston Villa. Mimi hakuna moment ambayo nilifurahi kama hiyo siku ya mechi ya Aston Villa na Brighton na FC Bournemouth ambayo Villa walikwenda ugenini. Mechi ya kwanza ya Mbwana anacheza na FC Bournemouth. Nimeenda uwanjani pale namwangalia Mbwana anacheza. Mimi ile kwangu mimi kama mwanamichezo ndo siku yangu bora kabisa kwenye maisha yangu, na nilisema mimi pale nimemaliza, kwa sababu ni jambo ambalo mimi nilikuwa nalitamani litokee. Kwa hiyo nikamshuhudia Mbongo anacheza Premier League na akafunga bao siku hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi ile ilikuwa ni moment, the best moment ever, kwa sababu nimemshuhudia Mbongo, na inawezekana walio wengi watakuwa walimshuhudia kwenye TV, lakini kumshuhudia live pale uwanjani anacheza, tunaweza tukawa tuko wachache, labda kama walikuwepo wa Tanzania ambao wanaishi Uingereza walipata hiyo opportunity nao, na mimi uwanja kwa sababu unachukua watu wengi, lakini mimi najizungumzia mimi kwa upande wangu, mimi nilikuwa ndo jambo kubwa lile, umeelewa? Kwa hiyo baadaye nikamwangalia Wembley. Mimi nimeenda Wembley kuangalia mechi ya Dortmund na Bayern. Nimeenda Wembley alinalika Wanyama Victor kuangalia mechi ya Tottenham na Liverpool, wakati ule Tottenham wanaitumia Wembley. Nimeenda pale kumwangalia Victor Wanyama, rafiki yangu kutoka Kenya. Lakini Mbwana alinipeleka Wembley tena wakati wanacheza mechi ya fainali ya kombe la Carabao na Manchester City. Nikamshuhudia tena Mtanzania anacheza pale Wembley. Kitu gani kingine nataka? Sio? Kwa hiyo mimi mafanikio yalikuwa ni hayo kwangu mimi, yani kuwa sehemu ya Mbongo Mtanzania anafika pale. Ndo baada ya Mbwana tukasema tuangalie mtu mwingine, kwa sababu Mbwana hawezi kucheza pale milele au vibana. Ndo tukarudi kwenye project ya Novatus ili naye kumpeleka sasa awe kama mbadala wa Mbwana, sio? Kwa hiyo Mbwana akawa tayari ameshafika kwenye climax, kwa sababu alipofika Premier League mimi naamini alikuwa amemaliza. Hata wakati naongea naye nikamwambia Mbwana sasa inabidi tumtafute, na Mbwana kusema ukweli ni mtu ambaye alisupport sana, si ndio? Nikamwambia sasa ndugu yangu hapa inabidi tutafute vijana wengine, na ni mtu ambaye anapenda sana vijana wengine wafanikiwe, si ndio? Kwa ndo tukarudi kwa Nova, tukamtafuta Nova, tukamtengeneza mazingira, akafika Belgium. Ndo siku moja nyingine ambayo nilifurahia ni kuwashuhudia Watanzania wanacheza kwenye ligi moja. Novatus akiwa Belgium na Zulte Waregem, Mbwana Samatta akiwa amerejea Genk kwa mkopo, si ndio? Ile mechi ya ligi inachezwa pale uwanja wa Genk, Mbwana huku Nova huku, wanapigana vibuyu, Nova anakula kadi ya njano kwa kumpiga kibuyu Mbwana. Ilikuwa ni jambo zuri sana. Lingine unaona wabongo wawili wanacheza Ulaya, timu mbili tofauti. Ni vitu ambavyo mimi binafsi kwangu mimi naona ni mafanikio, umeelewa? Kwa sababu ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine nimeshiriki kwenye aso zao, au vipi bana? Kwa hiyo ukiona na wanafanikiwa na mimi naona najivunia. Kwa hiyo baada ya Nova akaenda naye akacheza Champions League, nimeenda kuangalia Champions League. Nakumbuka nimekwambia niangalia Champions League pale Old Trafford United na Sociedad mwaka 2013. Nimeangalia hiyo Champions League finali Atletico na AC Milan San Siro. Kwa hiyo siku unaangalia mechi ya Liverpool na Genk. Nimeangalia mechi ya Liverpool na Genk na muangalia Mbwana anapiga utosi pale, VAR inakataa. Mbwana anapiga utosi Anfield, anawafunga Liverpool.
Anafunga Liverpool.
Nimeangalia mechi ya Mbwana anacheza Genk na Napoli, San Paolo, Napoli kule uwanjani, niko na kakangu Salim Kikeke. Tunamwangalia Mbongo pale anakimbiza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni ndoto ambazo tunakuwa. Mimi nimezaliwa, nimekulia kijijini huko Bukoba vijijini, sio? Na passion ya mpira shuleni niliosoma nao wanajua. Kwa hiyo tunaangalia kwenye TV, then unakuja kwenye maisha ya uhalisia unaangalia. Kwangu mimi ni mafanikio. Kwa hiyo Nova nakuja namwangalia Champions League tena anacheza. Kwa hiyo nimeangalia wabongo wawili wanacheza Champions League.
Shindano kubwa ambalo tunaangalia kwenye TV. Ndio vitu vikubwa ambavyo mimi najivunia. Wanakuja kina Kachwele, wako vijana wengine ambao na wenyewe wapo kwenye pipeline wanaendelea, sio? Kwa hiyo issue sio kwamba unatengeneza pesa kiasi gani. Issue ni kwamba unakuwa sehemu ya kubadilisha, ya kuwatengenezea vijana wa Kitanzania maisha mazuri ya kwenda mbele kwenye karia zao, wanafanikiwa. Na blaza, hivi wewe unakuwa na mchezaji kama hivyo, kama mtu kama Nova kwa mfano toka Azam Under 20, biashara sijui huko mara Musoma, mnahangaika wote, Israeli vita yupo mpaka anafika Champions League she. Hata kama afike Champions League mimi nakosa vipi riziki?
Ya, huwezi kukosa.
Riziki lazima nitapata tu, si ndio?
Ndio. Sasa hii.
Kwa nikipata riziki ya namna hiyo, si riziki nzuri tu.
Jasho umetoa sana.
Unapata riziki wakati na yule muhusika ambaye anakupa riziki naye pia anapata riziki yake na anawasaidia ndugu na familia zake. Kwa hiyo sio jambo baya, ni jambo zuri. Kwanza afanikiwe, alafu na riziki ifuatie. Mimi huwa nasema kwamba haiwezi ukawa unamchukua mtoto hapa unapambana naye mpaka anafika anacheza Bundesliga au acheze La Liga, acheze Le Championnat Serie A, ligi kuu ya England, alafu mimi nikose riziki. Haiwezekani. Si ndio? Kwa hiyo nikishapata riziki naye mwenyewe anacheza Premier League. Mchezaji anacheza Premier League unafikiri anakosa riziki? Hawezi kukosa riziki. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kwanza kabisa ni kuhakikisha hawa vijana tunawasaidia tukiwa bado tuna nguvu na network zetu tulizokuwa nazo, ili wanaweza kupiga hatua. Riski ikitokea inakuwa ni ya haki kabisa, si ndio?
Sahihi kabisa.
Ni haki kabisa. Mimi nakupa mfano, nenda kamuulize Chasambi, mkamuulize Radak. Radak sawa. Radak mimi wakati naangalia mashindano na 20 juzi hapa, mchezaji namba 1 ambao kwa sababu wachezaji walikuwa ni watatu, namba 1 alikuwa ni Radak Chasambi, namba 2 alikuwa ni Makambo,